Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwanza kwa sababu haikuwa rahisi.
Ni kweli.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo umezipitia? Unawafundisha nini ambao wao wengine hawajafanya, wewe umefanya? Je, kitu gani kilichokusababisha wewe umeweza kuthubutu kufanya na wengi huwa wanafeli kuthubutu?
Kikubwa ni kujiamini na kumtanguliza Mungu mbele basi.
Asante. Asante.
Kila kitu kinawezekana.
Eh bwana, makofi kwake Bad Boy. Makofi kwake. Makofi kwake. Mike hiyo. Shikamoo mzee.
Marhaba, vipi hali?
Safi kwema.
Ah, fresh kabisa.
Za siku.
Nashukuru, sio mbaya.
Asante. Bwana, unaongea na mtoto wako Njiwa Comedian, ni msanii wa vichekesho Tanzania.
Okay.
Niko hapa kuweza kumsupport ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi, lazima tushikane mkono kwa dhati kabisa ili tuweze kufikia malengo.
Poa poa. Sana sana.
Baba, wewe kama wewe, kitu gani kilichokusukuma mpaka leo kuweza kufika hapa na kusema natoa mguu wangu huu naenda kwa Badi? Kitu gani kilichokupelekea mpaka umefanya hivi? Naomba waambie raia.
Kwanza niseme moja kwamba Badi ni kijana wangu. Badi sio an upcoming, hapana.
Yes.
Badi ni mwigizaji mkubwa sana. Ametoka mbali mpaka kufikia hapa.
Makofi kwake Badi tafadhali. Piga makofi. Asante.
Badi hajajaribu kutengeneza movie hii.
Yes. Yes.
Badi amefanya kazi hii. Sio kama amejaribu, hapana.
Asante sana.
Anajua, ana uwezo wa kufanya kazi hii na ni heshima kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo nimekuja hapa kumsupport kwa moyo wangu moja kwa moja.
Piga makofi. Safi.
Ndio. Nimekuja kumsupport kwa moyo wangu moja kwa moja, na ndio maana nimekuja na binti yangu, huyu ni mtoto wangu.
Oh.
Hakutaka kumwacha, tumekuja pamoja naye.
Safi kabisa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. MRC, karibu sana. Yes baba.
Nashukuru sana.
Sasa kuna kitu kimoja. Nini siri ya mafanikio ili ufanikiwe? Waambie vijana.
Kama alivyosema mwenyewe Badi hapa, hamna jambo kubwa sana katika maisha ya binadamu yote yule zaidi ya kujiamini. Kujiamini ndio kitu kikubwa sana. Ukiamua kufanya kitu fulani, fanya bila kutegemea kuna nani amekushika mkono nyuma, hapana. Tulikuwa tunategemea sana hawa wenzetu watatuinua, wafadhili, lakini at the end of the day tumejikuta tumebaki peke yetu. Kwa la muhimu ni kujiamini, na kama kushikana tutashikana sisi wenyewe ambao tuna moyo wa kushikana na sio kumtegemea mtu yote mwingine, hapana. Ukiamua kujiamini, ukaamua kufanya kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, utafanikiwa tu. Hapa ni kazi tu.
Eh bwana, safi, piga kelele. Piga kelele. Naomba kwa heshima na taazima ifikishe huko mike. Ifikishe mike mzee. Shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku.
Nzuri tu.
Haya, kwanza hongera, umependeza. Na naomba wote niwasifie, hongereni, mmependeza. Unajua kuna kitu kimoja watu huwa wanafelisha kitu kimoja. Unajua katika maisha sisi wanaume huwa ni wabinafsi, hatupende kusifiana.
Sana.
Yaani hata kama mtu kapendeza na amefanya kitu kizuri eti bwana yule bwana nitampandisha CV. No.
Sawa.
Safi sana baba. Kitu gani kimekusukuma mpaka leo kuweza kufika hapa kwa Bad Boy?
Kwa sababu Badi ni kijana wangu.
Naam.
Na tumefanya mengi nyuma ya pazia na Badi.
Naam. Naam. Asante sana. Jamani, niseme kitu kimoja. Mzee wengi mnamfahamu. Na pia mzee Hashim pia wengi mnamfahamu. Nilikuwa naomba kwa heshima na taazima tuwaombee kwanza maisha marefu wazazi wetu hawa ili tuweze kufanya kazi nzuri, kwa sababu wameonyesha moyo wa upendo kwa rafiki yangu Bad Boy pamoja na Kejo, kuweza kuwasapoti juu ya hiki ambacho wanakifanya. Ni jambo kubwa sana kwa mzee kuweza kumsapoti kijana. Makofi kwao. Fursa zipo, mtu akiwahitaji
Tupo.
Asante.
Filamu zilikuwa zimelala kidogo, lakini mimi na imani kwamba filamu zetu zikiamshwa vizuri ni filamu nzuri, na tuna waigizaji wazuri na kuna soko zuri tu la kuweza kufanya wasanii waweze kuishi vizuri kupitia kazi zao za sanaa.
Piga kelele!
Kwa Moto ulo wa leo hautaki kulala, hautaki kuzima hata kidogo, au sio bwana? Mimi nasemaje? Mapambano loanza, nimeshafika mstari wa mbele, nipo juu ya kilele. Tasema nanyi jua haki soka wanaopiga makelele, hata nikifa sasa hivi mziki wangu shahidi tosha, utakubakia milele na milele. Moja huzaa mbili, Kiswahili asili, lugha siwezi badili, nafikisha hoja wanashindwa kuzihimili. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wanaojitenga nasi wamekosa uaminifu, jivuni na dharau, huo si wetu wasifu, huo si wetu wa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wanaojitenga nasi wamekosa uaminifu, jivuni na dharau, huo si wetu wasifu, huo si wetu. Wasanii wanauza sura, si tunauza maneno. Kurap mbona wana rap hata waimba mayeno. Mnacho rap kina nini? Mmekosa umakini. Hip hop ni mazingira, naona mnagilini. Mmepewa nafasi kusema, mnaigiza kasi sinema. Hip hop ipo na sisi, nyi acheni uhanisi, uhalisi ndo ufanisi kwenye maisha ya mtaa. Oi, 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 oi. Nikisema kala, nyi mnasema pina. Kala pina, kala pina. Hip hop bila madawa Hip hop bila madawa Hip hop bila madawa
Inawezekana. Oh, inawezekana. Inawezekana.
Haijashindikana, inawezekana. Wananiita Kalapina, ndo yule mchawi wa vina. Nipo jukwaa jukwaa, mlina na vimimina, na hii ni mitindo huru na flow kama milima ya Uluguru. Kichwani mimi na upala, uliza Temeke, uliza Tailala, kwenye game mimi ndo nyapala, najitoa kafara. Oi, oi, oi. Na flow na paka choo, muulize tu Proud ama balozi dola so, watakwambia mimi ni nani. Kalapina 41, mwana harakati namba moja duniani, bila madawa inawezekana. Washikaji wa oi, oi, oi. Mamendopa, mamendopa man. Wanataka niwape, mimi nitawapa mpaka asubuhi, kabla jogoo hajawika. Kalapina nasikika, pata shika na wika kupitia hizo spika. Wanajua mimi ni nani, nadi sina matani, angani karubani, stishiki na atomiki, nyuklia za Marekani.
Kikosi 41 41 41. Yeah, twende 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 twende.
This is my man Dopa, this is my man Dopa.
Yeah.
Dopa in the house. This is my little brother, you know what I'm saying?
Yes. Baba Ubaya, Dopa Man aka Baba Ubaya.
Dopa, do something for me, man. Do something for me.
DJ achia, DJ achia. Achia DJ. Twende, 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 twende. Nataka muitikie Baba Ubaya, au sio? Aha, twende. Yeah, jina bae nimepewa. Mimi nashindwa kuelewa. Hata kama mieza nalipuka bling bling. Jina bae nimepewa. Mimi nashindwa kuelewa. Pango reko na majen. Mimi nafoma mitaani.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.